Bwana Yesu asifiwe. I thank God because of you. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nikikuona nafurahi, nikikuona nasikia vizuri. And I'm happy because God is taking you somewhere in the name of Jesus. I'm happy because God is going to lift your life in the name of Jesus. By the time we are celebrating a happy new year, your life will not be the same in the name of Jesus. God is changing your levels. God is changing your status. And if you believe that, say amen. Kama unaamini sema haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie changamka, kwa sababu kuja nyumbani mwa Bwana ni furaha. Daudi akasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Geukie jirani yako, patia tano za juu, mwambie changamka, furahi kama uko nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Alafu muulize, una notebook yako, una Bible yako, una kalamu yako, ama unaandika kwenye simu? Yohana sura ile ya 13 na mstari wa 17. Yohana 13 mstari wa 17, tafsiri ya SUV. Tunapokufundisha neno la Mungu haitoshi na haitakuletea matokeo if you don't practice what we have taught you. Hautaona matokeo kama usipofanyia kazi kile ulichofanya nini, ulichofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakata tamaa, watu wengi wanachoka, watu wengi wanaacha kumwamini Mungu kwa sababu wanaona mbona ni kama Mungu hanitendei, mbona ni kama Mungu hanifanyii. Lakini nitakuuliza swali pia, kabla hujakata tamaa, kabla hujaona kama Mungu hafanyi au Mungu hatendi, wakati mwingine hebu jifunze kujiuliza kama kile alichoniambia nifanye nimekifanya. Anasema mkiyajua hayo, heri ninyi kama mkifanya nini? Mkiyatenda yale ambayo unayajua, yale ambayo tayari tumeshakufundisha, utakuwa heri kama ukifanya nini, mtu wa Mungu? Ukiyatenda. Niwekee TKU, tafsiri ya TKU. Sasa mkielewa maana ya yale niliyotenda, Mungu atawabariki mkiyatendea kazi. Kwa hiyo baraka ya Mungu ipo kwenye kutendea kazi kile ulichokijua ama kile ulichofundishwa. B yake kwenye SUV anasema heri ninyi mkiyatendea kazi, lakini ile B pale kwenye TKU anasema Mungu atawabariki. God will bless you if you do them. Kwa hiyo baraka ya Mungu inakuja juu yako sio tu unaposikia, lakini unapotendea kazi kile ulichofundishwa. Kwenye New Living Translation, NLT, anasema now that you know these things, God will bless you for doing them. Now that you know these things, God will bless you for doing them. God will not just bless you for hearing them. God is going to bless you for doing. Hallelujah. So once you have heard the word of God, now it is your responsibility to begin to do it so that you can experience the blessing of God. Kama unataka kuziona baraka za Mungu, mtu wa Mungu, jifunze kutendea kazi unachokijua. Jifunze kutendea kazi kile ulichofundishwa. Jifunze kukiweka kwenye matendo, and that is when you are going to see the benefit of hearing the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Wiki mbili zilizopita tulianza somo ambalo lina kichwa cha habari, siri za kushinda roho ya kukata tamaa. Siri au namna ya kushinda roho ya kukata tamaa. Na kwa sababu ya muda sitarudia, lakini nilisema kukata tamaa ni sio tu hali, sio tu mazingira. It is not just the condition, it is not just a feeling. Kukata tamaa sio tu hali, sio tu hisia, lakini kukata tamaa ni roho kamili inayotumwa kwenye maisha ya mtu ili kumzuia asiendelee na kile ambacho kizuri anatakiwa kuendelea nacho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema kukata tamaa ni roho kamili. It is a spirit that is launched into a person's life kumzuia asiendelee na kile chema ambacho amekuwa akikifanya. Na tukaona kwenye Wagalatia 6:9, Wagalatia 6:9 Biblia inasema msichoke katika kutenda mema, kwa sababu msipochoka mtavuna kwa wakati wake. Na nikakwambia in those 2 weeks, nikakwambia kuchoka kutenda mabaya ni kitu kingine, lakini unapokuwa unafanya kitu kilicho chema alafu ghafla ukasikia kuchoka, unapokuwa unafanya kitu ambacho ni sahihi alafu ghafla ukasikia kuchoka, manake tayari umevamiwa na roho inaitwa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inatuonyesha wazi kwamba tunapozimia au tunapochoka au tunapokata tamaa na kuacha kutenda kilicho chema ni uvamizi direct from the kingdom of darkness, na shetani tayari ameona kuna mavuno, na ndio maana anataka kukuzuia usiendelee kufanya kilicho sahihi ili usivune kile ambacho Mungu anataka uvune. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atakusaidia na utaelewa namna ya kupambana na hii roho katika jina la Yesu. Semeni amina watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajifunza pia ni milango gani ambayo ukiifungua shetani anaweza akaitumia na akapenyeza roho ya kukata tamaa kwenye maisha yako. Mlango wa kwanza tulisema ni nini kwa wale wanaokumbuka? Unapotoa macho yako kwa Yesu, unapotoa macho yako kwa Mungu na ukaanza kuangalia hali, ukaanza kuangalia matatizo, ukaanza kuangalia changamoto, obvious you are going to give up. Kwa sababu most of the time changamoto zinazokujia na mambo magumu yanayokujia huwa yanaonekana yana nguvu kuliko wewe, na yanaonekana pia yana nguvu kuliko Mungu aliyekuita na kuliko Mungu aliyeko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa ni mtu wa kutazama zaidi changamoto, ukiwa ni mtu wa kutazama upepo kama alivyofanya Petro, badala ya kumtazama Mungu na nguvu zake, utajikuta unakata tamaa na unaanza kuzama, unaanza kupotea na unaanza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namba 2 tulisema mlango wa pili ambao ukifungua shetani anapenyeza roho ya kukata tamaa ni pale ambapo unasahau mambo ambayo Bwana amewahi kukutendea na unasahau vita ambazo Mungu amewahi kukushindia. Unapokutana na vita mpya, unapokutana na Goliati, halafu ukasahau kwamba Mungu amewahi kukushindia kwenye simba na dubu wakati ulipokuwa nyikani, halafu ukabaki kumwangalia Goliati na ukubwa wake na experience yake ya vita, obvious utajikuta unakata tamaa. Lakini ukijifunza kukumbuka kwamba huyu Goliati nimekutana naye ni sawa, hii vita mpya nimekutana nayo ni sawa, lakini Mungu aliyenisaidia kwenye simba na dubu nilipokuwa kule nyikani atanisaidia na huyu Goliati hapa, hautakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia the other time, nikawaambia vita unayokutana nayo leo sio vita yako ya kwanza, sio mara ya kwanza unakutana na changamoto ngumu, sio mara ya kwanza unakutana na mambo magumu kwenye maisha yako. There was a time ulikutana na mambo magumu na ukaona kama hautatoboa, lakini kuna namna Mungu alikusaidia ukavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokutana na vita mpya, jifunze kwenda kwenye archive yako, jifunze kwenda kwenye jumba lako la makumbusho, uende ukaangalia matendo makuu ya Mungu aliyokutendea siku za nyuma, uende ukaangalie simba na dubu ambao Mungu alikusaidia kuwaua siku za nyuma. Halafu unapoangalia shuhuda zako za siku za nyuma, zile zikutie nguvu na zikutie moyo kujua kwamba hata hili jipya nitalishinda pia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo wiki iliyopita tulizunguka sana hapo, na nikawafundisha umuhimu wa kutunza kumbukumbu, nikawafundisha umuhimu wa kuwa na mahali ambapo unaweza ukarudi ukaenda ukatazama. Unaweza kuwa na mahali unaweza ukacheki historia kwamba Mungu alinisaidia hapa, Mungu alinisaidia hapa, Mungu alinisaidia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawafundisha jinsi ambavyo wakati ule Daudi alipokutana vita mpya inaitwa Goliati, silaha pekee aliyokuwa nayo ni kumbukumbu ya simba na dubu aliowaua kule nyikani. Na anamwambia Sauli, anamwambia Mungu aliyenisaidia nikamuua simba na dubu atanisaidia hata kwa Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposahau Mungu alikotutoa, tunaposahau matendo makuu ambayo Mungu alitusaidia, alitutendea huko nyuma, kwa sababu tumekutana vita mpya, obvious utajikuta unaogopa, unakata tamaa, wakati Mungu anaweza kukusaidia. Susie, God bless you. Nimefurahi kumuona my classmate. God bless you so much. Amen. Huyu nilisoma naye 5 na 6. Amen. Mungu akubariki. Hallelujah. Lakini pia sababu nyingine ambayo tuliona wiki iliyopita inayosababisha au inaweza kuwa mlango na shetani akapitisha roho ya kukata tamaa, tulisema ni kupokea na kuamini taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Umeletewa taarifa, taarifa limekuja. Listen to me watu wa Mungu. Shetani anaweza akatumia taarifa kama bomu. Shetani anaweza akatumia taarifa kama silaha ya kukatisha tamaa. Unataka kwenda kufanya biashara Kariakoo, alafu unakutana na miebusi mmoja anakuambia wewe Kariakoo usiende. Kwanza majengo yote Kariakoo ni majengo ya zamani, linaanguka saa yoyote.
Bwana asifiwe. Na ukiangalia ni kweli kuna jengo limeanguka juzi kati hapo na watu wamekufa mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakuletea taarifa, anakuletea taarifa na kuambia majengo yote Kariakoo ni ya zamani. Majengo yote Kariakoo yana matatizo. As if yeye ameenda amefanya uchunguzi na amepata taarifa ya kweli kwamba majengo yote yana shida. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anakuletea taarifa. Siku hizi shetani ana attack sana institution ya ndoa na familia. Kuna mataarifa yanaachiliwa kwenye social media kuhusu ndoa, kuhusu familia. Bwana asifiwe. Na ukikutana kijana anakuambia, "Pastor, mimi naogopa kuolewa, naogopa kuoa. Kwa mambo tunayoyasikia kuhusu ndoa, tunaogopa." Kuna watu wameshakata tamaa ya kuingia kwenye ndoa na hawajaingia. Kwa nini? Kwa sababu ya taarifa mbaya. Wameshakata tamaa na hawajaingia. Why? Because of negative information that they have heard about marriage. Kaka mmoja akaniambia, "Pastor, ninamwangalia mke wangu kwa macho fulani ya I'm suspecting her." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, nimeingia kwenye page ya fulani, nimesoma confession. Siku hizi watu wanafanya confession Instagram. Rudi pale kwenye kinanda na ukae hapo mpaka nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mi Pastor Rose alilelewa na baba kijeshi kijeshi, mnizoee. Amen. Tumpigie makofi, by the way, anafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, "Pastor, the way I'm looking at my wife now is not the same way I was looking at her before I entered this page." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, "Pastor, nimeingia kwenye ile page na nimeona wake za watu wanafanya confession." Akanambia, "Pastor," akanitumia confession ya mama mmoja. Amekuwa anachepuka kwa miaka 20 na ex wake. 20 years. Na ameandika kwenye confession yake, hatuna mpango wa kuachana na ex. Nikamuuliza huyo mshua, mke wako alikuwa na maex wangapi? Wewe unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye ana reference zake huko nyuma, alafu unamzingua, unategemea nini? Sasa ndio kitu kinaendelea right now kwenye mitandao. The enemy is using the weapon of bad and wrong information. Shetani anatumia silaha ya taarifa mbaya, hasa kuhusu ndoa, hasa kuhusu familia, hasa kuhusu wanaume, kuhusu wanawake. Na inakatisha watu tamaa. People are no longer excited to get married. People are no longer looking forward to get married kwa sababu ya taarifa mbaya. Na ni kwa sababu pia wale wenye ndoa nzuri wamenyamaza, hawasemi. Na wakisema wanaonekana wanajifanya, wanaonekana wanajishow off, wanaonekana wanajaribu kuaminisha watu kwamba wanapendana, kumbe hawapendani. Nisikilize, hakuna ndoa isiyokuwa na matatizo, lakini hakuna ndoa ina matatizo siku 365. Wana siku za furaha. Zipo siku ambazo mnaelewana, zipo siku ambazo mnapendana, zipo siku ambazo mnasikilizana, zipo siku ambazo mnapiga picha pamoja, mnakula pamoja, mnalishana, zipo. Zipo. Sasa ulitaka nikupostie siku nimepigwa jicho limetolewa, za kazi gani? No, tuna post praise reports. Bwana asifiwe. Tuna post kile kinachomrudishia Mungu nini? Utukufu. Hatupost negative part, hatuposti hizo kwa sababu tunajua wengine sisi ni role models. Kuna watu wakiona hawataolewa, hawataoa. Bwana asifiwe. Sasa wasipoolewa, wasipooa, tuna janga lingine la single parents. Tuna janga lingine la watoto wanaolelewa bila wazazi wote wawili, which is even more difficult. Amen.
Nyie wenye ndoa nzuri zionyesheni mtandaoni, zionyesheni, zionyesheni. Mwatie moyo hao watoto, mwatie moyo hao vijana kwamba ndoa nzuri zipo. Inawezekana kuishi kwa amani, inawezekana kucheka, inawezekana kufurahi, inawezekana kula pamoja, inawezekana kutembea mnashikana mikono hata baada ya miaka 20, miaka 10. Inawezekana, it is possible. It is possible. It is possible. Aha, Mama Njesa na Mzee Njesa ndio hao. Tuwapigie makofi. Watu wana negative information, watu wana taarifa mbaya. Na sio tu, sio kwa sababu ndoa kweli ni sawa, kuna changamoto zipo. Nikikwambia ndoa haina changamoto nitakuwa nakudanganya. Ina changamoto nyingi. Paulo aliandika kwenye Wakorinto akasema, those who will get married will have many troubles. Many. It is in the Bible. Au ulijui hilo andiko? Nikuonyeshe. Fungua Wakorinto pale. Wakorinto, mwambie jirani yako Wakorinto. Wakuabudu, wakuheshimiwa ni wewe. Weka Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 27. Tafsiri ya neno. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 27 na wa 28. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza, changamka kidogo na wewe. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 27, tafsiri ya neno. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Haya, tusome pale. Niwekee tafsiri ya neno, tafsiri ya neno, tafsiri ya neno. NEN. Thank you Jesus. Wakorinto wa kwanza sura ya 7, sio sura ya kwanza, sura ya 7. Sura ya 7 mstari wa 27. Thank you Jesus. Aya. Watu wote kwa sauti kabisa tusome pale. Anasemaje? Ehe. Kama uko jirani na mwanamke msomee hapo asikie tena. Ehe. Mwambie, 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 mwambie. Kwa nguvu kabisa. Ehe. Alafu anaendeleaje pale? Ehe. Sasa hiyo tuiache kwanza. Twende mstari wa 28. Mstari wa 28 twende. Ehe. Anasemaje pale? Ehe. Very good. Kwa hiyo kama umekaa jirani na mkaka, mwambie ukioa hujatenda dhambi. Mwambie. Ehe, anasemaje pale? Endelea. Ehe. Sawa. Alafu anaendelea pale anasemaje? Ehe. Watakabiliana na nini? Rudia kwa nguvu, watakabiliana na nini? Sema tena kwa nguvu. Watakabiliana na nini? Wale watakaooa, watakaoolewa, watakabiliana na nini? Sasa nikuulize swali. Kazini kwako hakuna matatizo? Kwenye biashara hakuna matatizo? Kwani haya kwenye ndoa ni yapi? Si ni kawaida? Mwambie jirani yako ni kawaida. Olewa, oa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale watakaooa stroke watakaoolewa watakabiliana na nini? So ni kawaida, ni kawaida. It is in the Bible. Nilimtumia mtu ile andiko, aliniambia Pastor, Mungu akubariki, unanitia sana moyo. Pastor, mambo ni magumu. Nikamtumia ile andiko. Nikamwambia ni kawaida, it's normal. Akaniambia Pastor, sijawahi kuona ile andiko kwenye Bible. Nikamwambia it is in the Bible. It's normal. It's normal. It's normal. If you will get married, if you will be married, matatizo, get ready for them. And it's normal. Sasa shida sio kukutana na matatizo. Shida ni how do you handle the challenges. Shida sio matatizo ndani ya ndoa. Hakuna asiyekutana na matatizo. Na usipokutana nayo kwenye ndoa, utakutana nayo kwenye kazi. Usipokutana nayo kwenye kazi, utakutana nayo ofisini kwako, kwenye biashara, marafiki, utakutana nayo tu, huwezi kukwepa.
Yesu anazungumza anasema duniani mnayo dhiki. As long as you are in this world, dhiki, matatizo utakutana nayo. Lakini anasema jipeni moyo kwa sababu mimi nimefanya nini? Kwa hiyo kwenye huu ulimwengu ili uweze kusurvive lazima ujipe moyo. Tunaishi kwa kujipa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa mbaya zinasababisha watu wanafanya nini? Wanakata tamaa, na wakati mwingine taarifa hizo zinakuwa sio za kweli. Na tukasema last week, unapoletewa taarifa kabla ya kuifanyia kazi au kabla ya kuiamini, jifunze kuichunguza. Amen. Kwa sababu unaweza ukaletewa taarifa ambayo sio ya kweli. Unaweza ukaletewa taarifa ambayo it is not true. So learn to prove all things. Tukaona kwenye Wathesalonike sura ile ya 5:21 TKU anasema lakini pimeni kila kitu alafu lishikeni lililo jema. So prove all things, pima kila kitu alafu shika kile ambacho ni chema. Kwenye Ayubu 34 mstari wa 3 mpaka wa 4, Ayubu 34 3 mpaka 4 anasema sikio huyapima maneno kama vile ulimi uonjavyo chakula, basi na tuchague lililo sawa. Pima kila unachosikia, pima, prove. Amen. Alafu shika lile ambalo ni sawa, lile ambalo sio sawa achana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufanya namna hiyo itakuepusha ama itakusaidia kuweza kufunga huo mlango wa kukata tamaa hovyo hovyo kwa sababu ya mataarifa mabaya tunayoyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa leo twende mbele kidogo tuangalie kwa nini shetani anaachilia roho ya kukata tamaa. Unaweza ukaandika kwa nini shetani anaachilia au kwa nini shetani akuvamie na roho ya kukata tamaa. Why? Kwa nini shetani akuvamie na roho ya kukata tamaa? Kwa nini shetani anavamia watu wa Mungu na roho ya kukata tamaa? Ukizijua hizi sababu, it will help you to fight this spirit na utakuwa makini nayo. Sababu ya kwanza kwa nini shetani anaachilia ama anatuma roho ya kukata tamaa kwenye maisha ya watu wa Mungu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu anataka kukuondoa katika nafasi au mahali pako Mungu alikokuweka. Anataka kukuondoa au kukutoa katika nafasi yako au mahali pako Mungu alipokuweka. Mtu wa prompter sasa uwe haraka haraka twende. Zaburi ya 55 mstari wa 5 mpaka wa 8. Zaburi ya 55 mstari wa 5 mpaka wa 8 SUV. Kwa nini shetani anaachilia roho ya kukata tamaa? Au kwa nini unasikia kukata tamaa? Au kwa nini unachoka? Kwa nini unazimia? Kwa nini unakuwa unafanya kitu chema, kitu kilicho sawa, halafu ghafla unasikia kukata tamaa, ghafla unasikia kuchoka? Number 1 ni kwa sababu shetani anajua hapo mahali ulipo ni mahali pako ambapo Mungu amekuweka, hapo mahali ulipo ni mahali pako ambako Mungu anataka ukae. Na kwa hiyo sasa shetani anataka kukukatisha tamaa ili aweze kukuondoka. Kumbuka tulisema kukata tamaa ni kuacha, ni kujitoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani anaachilia hiyo roho ya kukata tamaa ili akutoe, ili akufanye uache, uachilie vile vitu vyako, uachilie nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Niwekee Zaburi ya 55 mstari wa 5 mpaka wa 8. Weka tafsiri ya BHN ili tuende haraka. Tafsiri ya BHN. Zaburi ya 55 mstari wa 5 mpaka wa 8, tafsiri ya BHN. Tupige makofi mtumishi wa Mungu anapoingia pale na mke wake. Na wasubiri wakae, alafu niendelee sasa na point haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini adui anaachilia roho ya kukata tamaa? Number 1, kwa sababu anataka kukuondoa katika nafasi au mahali pako Mungu alipokuweka. Angalia Zaburi ya 55 mstari wa 5 mpaka wa 8 tutasoma. Anasema natetemeka kwa hofu kubwa, nimevamiwa. Mwambie jirani yako amevamiwa. Aha. Anasema natetemeka kwa hofu kubwa, nimevamiwa na vitisho. Endelea. Laiti ningekuwa na mabawa kama njiwa, ningeruka mbali kupata pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayeandika hii Zaburi ni mtumishi wa Mungu Daudi, na anaiandika hii Zaburi akiwa ikulu, ni mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini amevamiwa na kuchoka, amevamiwa na hofu, amevamiwa na kukata tamaa. Angalia anachozungumza. Anasema laiti ningekuwa na mabawa kama njiwa, ningeruka mbali na kupata pumziko. Yuko ikulu, lakini anataka kuruka mbali, anataka kutoka ikulu aende mahali penye pumziko. Ni mahali gani pana pumziko kuliko ikulu, watu wa Mungu? Endelea mstari wa 7. Anasema naam, ningesafiri mbali sana na kupata makao jangwani. Jangwani ni mahali penye jua kali. Jangwani ni mahali ambapo hakuna maji. Jangwani ni mahali ambapo kuna vumbi. Jangwani ni mahali ambapo kuna wanyama, kuna nyoka wakali jangwani. Anataka kutoka ikulu aende wapi? Jangwani. Why? Kule mwanzo anasema nimevamiwa. Endelea. Endelea mstari wa 8. Anasema ningekimbilia mahali pa usalama, mbali na upepo mkali na dhoruba. Huku anakotaka kukimbia, mbona ndio kumetulia? Huku anakosema ningekimbilia mahali pa usalama jangwani, mbona ndio kuna upepo na dhoruba? Mbona hivi anavyofikiri anavikimbia huku, mbona ndo anavifuata jangwani? Lakini kwa nini? Amevamiwa na roho ya kukata tamaa. Vita zimekuwa nyingi, changamoto zimekuwa nyingi. Anataka kutoka mahali pake, ikulu Mungu alipomweka, aende wapi? Jangwani, mahali ambapo sio pake. Niwekee tafsiri ya SUV. SUV. Kwa nini shetani anakuvamia na roho ya kukata tamaa? Kwa sababu anataka akutoe mahali Mungu alipokuweka. Unaona, shetani anataka kumtoa Daudi ikulu ampeleke jangwani. Anasemaje pale? Anasema ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Manake ikulu kule alikokuwepo kulikuwa na changamoto, kulikuwa na dhoruba, kulikuwa kuna tufani. Amen. Endelea. Anza mstari wa 5. Mstari wa 5, mstari wa 5, anzia mstari wa 5. Anasema hofu na tetemeko limenijia. Manake alikuwepo, havikuwepo, vimemjia. Mtu yeyote aliyekata tamaa, mtu yeyote aliyechoka moyo, lazima anakuaga na hofu. Tuko pamoja? Anasema hofu na tetemeko limenijia na hofu kubwa imenifunikiza. Endelea mstari wa 6. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani. Mstari wa 8. Ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. Yuko ikulu, mahali ambapo Mungu amemweka. Wangapi wanafahamu historia ya Daudi kuingia ikulu? Ni Mungu ndio alitaka akae pale kwenye kile kiti. Si tunakumbuka wote? Wakati ule Samuel alipoenda kupaka mafuta kwenye nyumba ya Yese, it was God who wanted David in that place. It was God who wanted David on the throne. Amen. Kwa hiyo yuko ikulu mahali ambapo Mungu amemweka, lakini kumekuwa na dhoruba na tufani kiasi kwamba anataka kutoka aende wapi? Jangwani, mahali ambapo sio pake. Niweke mstari wa 6. Weka mstari wa 6. Mstari wa 6. Nikasema ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe. Unastareheje jangwani? Unawezaje kustarehe jangwani? Roho ya kukata tamaa inachofanya itakuonyesha kwamba kule unakotaka kukimbilia ndio kuzuri kuliko hapo ulipo. Itakufanya uone hapa ambapo Mungu amekuweka hapafai. Kule unakoenda ndio kuna starehe, which is not true. Itakufanya uone the grass is greener on the other side. Alafu ukishapoteza nafasi yako hapa Mungu alipokuweka, ukaenda kule jangwani, ndio jua linaanza kukuakia na joto la jangwani linaanza kukunguza, ndio unaelewa kwamba kule kulikuwa kuna AC na kule kulikuwa kuna feni na hukuiona. Why? Kwa sababu ulikuwa umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwafundisha siku moja nikamwambia the grass is not greener on the other side. The grass is greener where it is watered and manured. Bwana asifiwe. Majani hayawagi ya kijani on the other side. Yanakuwaga ya kijani mahali yanapomwagiliwa na kuwekewa mbolea.
Ndoa yako ni nzuri kama ukifanya unachotakiwa kufanya. Unaiona mbaya because you are not doing your part. Mwagilia ndoa yako maji, mwagilia mke wako maji, mweke mbolea, mpe hela ya saluni, mpe hela ya nguo mpya, mpe hela ya kutengeneza kucha, na yeye atameremeta kama wale unaowaona kule barabarani. Bwana asifiwe sana. Wewe unaacha huyu wa kwako hapo unaenda kuhangaika na zile kule barabara, wakati huyu wa kwako naye ni mweupe kama wao, ni kwa vile tu hajawa polished, hajapakwa rangi tu. Bwana asifiwe. Mpake rangi, mpeleke saluni, mnunulie nguo mpya. Mpeleke wamtinde nyusi kama Pastor Rose. Wananisemaga kweli na nyusi zangu hizi. Hallelujah. The grass is not greener on the other side. The grass is greener where it is watered and manured. Amen. Kwa hiyo unaona sasa Daudi hofu imemjia, amechoka dhoruba na tufani na mambo yalikuwa yanaendelea kule ikulu, na sasa roho ya kukata tamaa imemvamia, anataka kuondoka ikulu, mahali penye cheo, mahali penye kiyoyozi, mahali penye chakula, mahali penye kila kitu kizuri. Anataka kwenda wapi? Jangwani, mahali ambapo kuna joto, mahali ambapo hakuna maji, mahali ambapo kuna wanyama wakali. Why? Kwa sababu amekata tamaa, kwa sababu amechoka. Amen. Kwa hiyo kwa nini shetani anakuattack na roho ya kukata tamaa? Au kwa nini shetani atakuattack na roho ya kukata tamaa? Ni kwa sababu anataka akuondoe mahali pako ambako Mungu amekuweka na akupeleke mahali ambapo sio pa kwako. Na ndio maana sasa unaposikia hali ya kukata tamaa, wakati unapopita kwenye hiyo season ya kukata tamaa, usifanye maamuzi yoyote. Usifanye maamuzi ya kuacha biashara unayofanya wakati unasikia kukata tamaa. Usifanye maamuzi ya kuacha kazi unayofanya wakati unasikia kukata tamaa. Subiri huo upepo upite. When you are back in your right mindset, ndio sasa uangalie, is it the will of God for me to stop? Is it the will of God for me to start another business? Or it was just my feelings? Kwa sababu wakati mwingine shetani anataka kutoa ikulu akupeleke jangwani. Na kuna watu wengi leo mko jangwani sio kwa sababu ndipo Mungu alipowaweka. Kuna wakati ulikuwa ikulu, lakini kukawa na dhoruba kidogo, kukawa na changamoto kidogo, ukaondoka ikulu ukaenda jangwani. Leo unajuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaposikia hali ya kukata tamaa, hicho kipindi usifanye maamuzi. Usifanye maamuzi. Kwa sababu unaweza ukajikuta umetoka mahali pako umeenda mahali ambapo sio pako. Namba 2, kwa nini shetani ataachilia au anaachilia roho ya kukata tamaa? Namba 2, shetani anaitumia roho ya kukata tamaa kukudhoofisha na kukulegeza katika ukingo au katika mlango wa mpenyo wako. Shetani anaachilia roho ya kukata tamaa namba 2 ili kukudhoofisha au kukulegeza katika mlango wa breakthrough yako. Unakaribia kupata, ghafla unasikia kukata tamaa. Umeshangaika we, umeshapambana we, umeshafanya we, umeshaomba we, umeshatoa we, kwenye ulimwengu wa roho ndio unakaribia karibia, ghafla unasikia kukata tamaa. Ghafla unasikia kuacha. Na unajua mara nyingi sana hata mama akiwa anakaribia kujifungua, wakati siku zinakaribia ule mlango ufunguke, hiyo baraka ya mtoto itoke, ndio mambo yanakuwa magumu, ndio mwili unachoka, ndio unasikia maumivu ya kiuno, unasikia maumivu ya nyonga, unasikia kila kitu kinauma, unasikia mwili hauendi, unasikia vitu vibaya. Yaani wakati unakaribia kupenya, wakati huyo mtoto anakaribia kutoka, ndio unasikia kuchoka kabisa. Anasema kwenye Wagalatia 6:9, msichoke kutenda mema, kwa sababu msipochoka mtavuna. Sasa mara nyingi unapokaribia mavuno, huku kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukawa hujaona chochote, lakini kwenye ulimwengu wa roho shetani anaona kwamba lango linakaribia kufunguka, anaachilia kukata tamaa. Na anaachilia kukata tamaa ili uache kile chema ulichokuwa unafanya ambacho sasa ndio kingefungua huo mlango ili ile baraka ipite ije. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu Umeshahangaika, umeshapambana, umeshaandika, umeshaenda, umeshabisha, umeshahangaika. Yaani umepambana, umepambana, umepambana. Halafu ghafla tu unaona unakaa unakata tamaa, na wakati huo sasa ungeendelea kidogo tu ungepata kile ulichokuwa unatafuta. Ungepush kidogo tu ungepata kile ambacho ulikuwa unatafuta. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, unapokuwa umefanya kitu kwa muda mrefu na ulikuwa una zeal, ulikuwa una desire, ulikuwa una nguvu, halafu unapokuwa umefanya na kufanya na kufanya, halafu ghafla tu unasikia kukata tamaa. Nataka nikwambie hiyo ni signal kwenye ulimwengu wa roho, lango linakaribia kufunguka. Yaani lango linakaribia kufunguka. Na kwa hiyo shetani anakukatia tamaa kwenye ukingo wa mpenyo, uko ukingoni, uko mwishoni, shetani anakukatia tamaa ili uache. Kwa sababu kitu chochote kinachotokea mwilini, watu wa Mungu, kimeshatokea rohoni kwanza. Na ndio maana Haman alikuwa anataka kuangamiza Wayahudi. Kabla hajawaangamiza alienda kwa wachawi, wakampa siku, wakampa mwezi ambao ulikuwa unafaa kwenye ulimwengu wa roho kutekeleza lile tukio. Alienda kwa waganga wake mwanzo wa mwaka, wakampa tarehe ya mwisho wa mwaka, mwezi wa 12. Tukasome kitabu cha Esther. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa roho una operate kwa timetables. Ulimwengu wa roho una operate kwa majira. Na ndio maana malaika anamwambia Ibrahim, anamwambia mwakani majira kama haya Sara atazaa mtoto. The spiritual world operates on timetables and timing. Sasa shetani kwa sababu ni roho anayajua majira. Ulimwengu wa roho anajua kwamba huyu mtu kwa jinsi ambavyo amekuwa akienda, kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya, mpenyo wake unakaribia, baraka yake inakaribia. Akikuangalia unaomba, unafunga, unatoa, wanakukamatia wapi? Anatuma lile la kukata tamaa. Ghafla unasikia kuchoka, ghafla unasikia kuacha. Na unaweza ukafikiri nimejaribu, nimefanya kila ninachoweza sipati. Kumbe ni shetani amecheza kama mchezo. Umepigwa na mshale wa kukata tamaa na ulikuwa unakaribia kupata. Umewahi kukutana na mtu anakuambia labda ulikuwa unatafuta kazi, umeenda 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 upate, halafu siku unayoacha kwenda ndio siku anaenda mwingine anapata. Halafu ukifuatilia anakuambia mbona ungekuja ile siku iliyofuata ungekuja ungepata. Lakini ile siku ambayo ukwenda ndio siku sasa ndio lango lilikuwa linafunguka, lakini wewe ulikuwa umeshakata tamaa, umeacha. Umeacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani huwa anaachilia roho ya kukata tamaa unapokaribia kupata au unapokaribia kupenya, ili akudhoofishe katika ukingo wa mpenyo wako. Tuangalie Isaya 3 SUV. Kwenye notes zangu hapa anasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa hakuna. Tumebeba watoto miezi 9. Tumetapika we, tumehangaika we, tulikuwa tunalala, tunakunywa mafolic acid, tunahangaika miezi yote 9. Lakini imefika saa ya mtoto kuzaliwa, nguvu za kusukuma hatuna. Kuna watu wengi saa ya kuzaa muujiza wako, nguvu za kupush huna. Anaposema nguvu za kuzaa hakuna, manake kukata tamaa, amechoka. Lakini ungejitahidi kidogo, ukakaza kidogo, watoto wako tayari kuzaliwa, ungezaa. Amen. Mara nyingi unapokaribia kuzaa ndio unaishiwa nguvu. Unapokaribia kupata ndio unasikia kuchoka. Mwambie jirani yako usichoke katika jina la Yesu. Ukiona unasikia kuchoka tu, ujue watoto wako tayari kuzaliwa. Ukiona unasikia kuchoka tu, ujue uko kwenye ukingo wa mpenyo. Ukiona unasikia kuchoka tu, ujue uko mlangoni, karibu lango linafunguka.
At that particular time ukumbuke hii silaha ambayo shetani anaitumia kukukatisha tamaa, na umwangalie shetani machoni, umwambie shetani, sikiliza, kama kuna wakati nitafanya kwa bidii ni sasa hivi, because now I know lango linakaribia kufunguka, watoto wako tayari kuzaliwa. All I need is to push a little bit more and I'm going to have my miracle, I'm going to have my children, I'm going to have my blessings. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kusukuma hakuna. Nguvu za kuomba tena hakuna. Nguvu za kufunga tena hakuna. Nguvu za kutoa tena hakuna. Nguvu za kwenda tena hakuna. Nguvu za kuulizia tena hakuna. Nguvu za kutuma CV tena hakuna. Na watoto wako tayari kuzaliwa. Shetani huwa anakunyang'anya nguvu wakati vya kwako vinakaribia kuzaliwa. Na kuna watu wengi watoto wamefia humo humo walikofia, hawakuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za kuwasukuma watoke hatukuwa nazo. Watu wa Mungu, anaposema watoto wako tayari kuzaliwa lakini nguvu hakuna, hakuna kitu kizuri na kikubwa kitazaliwa kwenye maisha yako if you are not a person who can push. Hautaletewa baraka kwenye sahani. Hautaletewa miujiza kwenye sahani. You must be ready to push. You must be ready to do something. You must be ready to persevere. You must be ready to be persistent. Vitu havitatokea vyenyewe, lazima uapply pressure. Lazima uapply force. Kwenye physics tulisoma, mimi ilikuwa inanisumbua sumbua, lakini nakumbuka kuna ka law kamoja kwenye physics, kakumbuki kanaitwaje, kwamba kitu hakiwezi kusogea unless there is an external force that has been applied. Hiyo law inaitwaje? Wale waliosoma soma physics. Me, I don't remember it. Inaitwaje? Wote nyie kama mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, there is a law in physics kwamba unless there is a force from outside that has been applied, an object cannot move. Bwana asifiwe. Sasa you must come to a place where you decide that I will keep on applying force mpaka nione matokeo. I will keep on pushing mpaka nione matokeo. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuzaa ndio hakuna. Shida sio watoto, shida sio miujiza, shida sio shuhuda, shida sio mtaji, shida sio hela za kujenga. Shida ni wewe umeishiwa nguvu za kuendelea kupush. Shida ni wewe umeishiwa nguvu. Na umeishiwa nguvu kwa nini? Umevamiwa na roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka upande kila siku, lakini saa ya kuvuna usivune. Ndio anachotaka. Anataka utoe kila siku, lakini saa ya kupokea usipokee. Saa ya kuzaa usizae. Wewe umebeba mimba miezi yote 9, umeweza kabisa. Alafu saa ya kuzaa eti nguvu za kusukuma uzae hamna. Umeteseka muda wote, umehangaika miaka yote. Saa ya kula huna nguvu za kula. God forbid in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mpenyo unaopatikana kirahisi. Biblia inasema kwenye Zaburi hata meza inaandaliwa katikati ya adui. Wanakuwepo pale kwenye meza ili ukiwa unakula ikiwezekana wakunyang'anye kidole, wakunyang'anye kitumbua mdomoni. It is not easy. You have to fight for your breakthrough. You have to fight for your miracle. You have to fight for what you want to have. You have to apply force. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sio waliolegea, sio wanyonge, sio wanaokubali kusukumwa sukumwa, wanaofanyiwa hivyo wanakaa wanalia. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nini? Wale wanaouma meno wanasema ama zangu ama zako. Hii biashara lazima nifanye. Wakati fulani tulikuwa tunafanya huduma afu vitu haviendi. Siku moja nikasimama, nilikuwa naongoza hiyo ibada, nikasema shetani, itaenda, hii huduma itaenda, itaenda. Maybe I'm not alive. It will go. Bwana asifiwe. Inaenda au haiendi? Amen. Mtu mmoja alimfuata mume wangu akamwambia, wakati fulani tulikuwa tunapitia changamoto ngumu. Akamwambia mume wangu, akamwambia, unajua nyie ni wazuri sana kuandaa makongamano, lakini kanisa, fungeni kanisa. Kanisa is not your thing. Close the church.
Shaboka akaja kuniambia, nikamwambia, what did you say, sir? Is it not God who said you should start church? And you told me that God told you to start church. Has God told you something else? Akaniambia no. Nikamwambia, who spoke whatever? Akaniambia ni fulani. Nikamuuliza, is his name God? Akaniambia no. Nikamwambia no, let me see you closing that church. And the church is here. Wakati unakaribia kuzaa, wakati uko kwenye ukingo wa mpenyo, wakati uko kwenye lango la mpenyo, that is when utasikia kuishiwa nguvu. Ujue it is an attack from the kingdom of darkness. Ukishajua, it is easy to handle it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana shida na wewe kupanda. Shetani ana shida na wewe kuvuna. Amen. Yoshua sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15, tafsiri ya neno. Hakikisha unaniwekea kwenye screen. Yoshua sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15. Yoshua sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15, tafsiri ya neno. Niwekee kwenye screen, nataka watu wa Mungu waone. Yoshua sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15, tafsiri ya neno. Nimekuambia shetani anavizia mavuno yako. Shetani anavizia saa yako ya kuzaa, anaachilia roho ya kukata tamaa. Yoshua sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15, tafsiri ya neno. Tuwekee kwenye screen tafadhali. Thank you Jesus. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Usichoke, unakaribia kuzaa. Anasemaje pale? Basi watu walipovunja kambi ili kuvuka Yordani wakiwa wamebeba sanduku la agano, waliwatangulia. Twende mstari unaofuata. Wakati huu ulikuwa wakati wa mavuno. Sema mavuno. Sema mavuno. Kwa nguvu sema mavuno. Nao mto Yordan ulikuwa umefurika hadi kwenye kingo zake. Kwa nini haukufurika kabla ya mavuno? Unakuja kufurika wakati wa nini? Wakati wa mavuno ndio mto unafurika. Kwa nini haukufurika kabla? Biblia inasema specifically ulikuwa wakati wa mavuno na mto ndio ulikuwa unafanya nini? Unafurika hadi kwenye kingo zake. Ilikuwa ni kawaida ya Yordani kufurika nyakati zote za mavuno. Kwa nini hii Yordani ilikuwa haifuriki kabla ya mavuno? Kwa nini nyakati za mavuno ndio Yordani inafurika? Ili watu wasivuke, ili watu wasiende the other side, ili watu wasifurahie mavuno. Kwa hiyo wakati wa mavuno ndio shetani analeta mafuriko. Na ndicho kinachotokea kwenye maisha ya watu wengi. Wakati unakaribia kuvuna ndio mafuriko yanakuja. Wakati unakaribia kuvuna ndio Yordani inafurika, ndio ndoa kichaa kinaingia, ndio kwenye kazi mambo yanaharibika. Wakati unakaribia kuvuna, Biblia inasema wakati wa mavuno ndio Yordani ilikuwa inafurika. Shetani ndio anafanyaga hii michezo. Wakati wa mavuno mafuriko. Wakati wa mavuno vitu vinaharibika. Wakati wa mavuno unasikia kukata tamaa, unachoka. Wakati wa mavuno, ninakuombea katika jina la Yesu, Yordani yako itulie katika jina la Yesu Kristo. Wakati wa mavuno Yordani isifurike katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa ndio silaha ambayo shetani anaitumiaga dakika za mwisho, wakati unakaribia kuvuna, wakati unakaribia kula, wakati unakaribia kuona mpenyo, ndio anaachiliaga hiyo roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa huwa inasimama kwenye lango la kilele, kwenye lango la mpenyo, kwenye lango la kuingia kwenye baraka. Roho ya kukata tamaa huwa inasimama hapo. Wakati wa kukaribia kuvuna, wakati wa kukaribia kuzaa, roho ya kukata tamaa inasimamaga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukata tamaa huwa inasimamaga kwenye malango ya fursa. Unakaribia kupata, unakaribia kuingia, unakaribia kuzaa, unakaribia kupokea, unakaribia kupandishwa cheo, unakaribia kuongezwa mshahara. Roho ya kukata tamaa inaingia hapo kwenye lango.
Mwishoni. Na ni silaha ambayo shetani huwa anaitumia dakika za mwisho wakati unakaribia kupata. Kama ukijua hili, mwana wa Mungu, unaposikia kukata tamaa ndio utaongeza bidii zaidi. Kwa sababu now you know, niko mwishoni, niko mwishoni, nakaribia kupata, nakaribia kuweza, nakaribia kutoboa, nakaribia kupata mpenyo, nakaribia kuzaa, nakaribia kukipata nilichokitafuta kwa muda mrefu. That is why I'm feeling the way I'm feeling. Now you know. Now you know. Kitabu cha Yohana. Yohana sura ile ya 18 mstari wa 15 mpaka wa 16. Yohana 18 mstari wa 15 mpaka 16, tafsiri ya TKU. Anasema Simoni Petro na mmoja wa wafuasi wengine wa Yesu walienda pamoja na Yesu. Mfuasi huyu alimfahamu kuhani mkuu, hivyo akaingia pamoja na Yesu ndani ya uwanja wa nyumba ya kuhani mkuu. Lakini Petro alisubiri nje karibu na mlango. Yule mfuasi aliyemjua kuhani mkuu alirudi nje na kuongea na mlinda mlango, kisha alimleta Petro ndani. Unaona, Yesu alikuwa anaenda kwa kuhani na wanafunzi wawili, Petro na mwenzie. Alafu walipofika pale mlangoni, Biblia inasema kulikuwa kuna mtu amesimama kwenye ule mlango. Akamruhusu Yesu na yule mwanafunzi mwingine wakaingia, lakini Petro akazuiliwa. Kuna watu mmezuiliwa kwenye milango. Kuna watu mmekwama kwenye milango, na kilichosimama kwenye huo mlango ni roho ya kukata tamaa. If you can push away that spirit, if you can pray away that spirit, you are going to enter that door in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kilichomzuia Petro kuingia ni kwa sababu kulikuwa kuna mtu amesimama mlangoni. Kinachokuzuia kupenya ni kwa sababu kuna roho imesimama mlangoni inaitwa kukata tamaa. You have tried. You have done your best. Now you are about to get it. Umekata tamaa, umeacha. Go and do it again in the name of Jesus. Pokea nguvu za kwenda kufanya tena katika jina la Yesu. Pokea nguvu za kujaribu tena kwa jina la Yesu. Kwa sababu you are about to get it. You are about to touch it. You are about to get hold of it. Go and do it again in the name of Jesus. Roho ya kukata tamaa ni silaha ambayo shetani anaitumia dakika za mwisho, wakati unakaribia, wakati uko ukingoni, wakati uko kwenye mlango. So you must learn to fight against that spirit, especially when you have done something for so long and ghafla unasikia tu kukata tamaa. It is a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Elia na Elisha. Elia na Elisha. Wakati Elisha anakaribia kuchukua manto kwa Elia, anakaribia, yuko ukingoni. Elia anataka kuondoka, amwachie Elisha manto, amwachie Elisha ile kipawa na ile kazi ya unabii aliyokuwa anafanya. Vinatokea vitu vya kumkatisha Elisha tamaa, vya kumfanya aache kumfuatilia Elia, aachane naye, ajitoe kwenye huduma yake. Yuko kwenye ukingo, anakaribia kupata. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. SUV tuwekee pale tusome. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6 tuwekee SU. Nataka tuisome pamoja taratibu na nitaishia hapo. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Thank you Jesus. Hautakata tamaa tena katika jina la Yesu. Kila unaposikia kukata tamaa ujue namba 1, shetani anataka kuondoa mahali pako. Namba 2, unakaribia kupata. Tusome pale kwa pamoja. Anasema ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Elia mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Elia alitoka pamoja na Elisha. Kilikuwa ni kipindi ambacho Bwana anataka kumuondoa Elia duniani, ampandishe wapi? Amen. Na Biblia inasema Elia alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Twende mstari wa pili. Thank you Jesus. Anasema Elia akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Unaona Elia mwenyewe anaanza kumkatisha Elisha tamaa asiendelee kumfuatilia. Anamwambia tafadhali kaa hapa, niende mpaka Betheli. Endelea mstari wa 3. Mstari wa 3. Elisha akasema, Kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Mwambie jirani yako, jifunze kuwa king'ang'anizi. Amen. Anamwambia kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Akang'ang'ana. Amen. Basi wakashuka mpaka Betheli. Kwa hiyo namba 1, unaona Eliya anakaribia kuchukuliwa kwenda mbinguni. Lakini kuna kitu Elisha anakitaka na anakaribia kukipata. Anaitaka manto ya Eliya na karibu anaipata. Lakini kitu gani kinatokea? Eliya anamkatisha tamaa, anamwambia we niache, ondoka, usinifuate. Elisha kwa sababu alikuwa anajua yuko kwenye lango la mpenyo, yuko kwenye lango la kupata alichokuwa anakitaka, akang'ang'ana. Endelea mstari unaofuata. Tuweke mstari wa 3. Thank you Jesus. Anasema Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii, Shetani alipoona vya Eliya mwenyewe vya kumkatisha tamaa havifanyi kazi, akatumia wana wa manabii. Anasema basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako? Elisha akawajibuje? Naam, najua, nyamazeni. Manake hata kama anaondoka nitaendelea kumfuata. Manake ni kwamba walikuwa wanamwambia, wewe Elisha, wewe umeacha kazi yako ya kulima, umeuza matrekta, umeuza mang'ombe ulikuwa unatumia, umeacha biashara zako. Huyu mtu uliyekuwa unamfuatilia leo anachukuliwa na kuacha. Achana naye, rudi kafanye kazi yako. Anawaambia najua anaondoka, fungeni midomo. I will still follow this man. Anakaribia kupata, lakini angalia anavyokuwa discouraged. Kuna watu lazima ujifunze kuwaambia najua, funga bakuli lako. Najua, nyamaza. Najua sitoki kwenye ndoa yangu, najua, najua, najua jana alilala kwa Hadija, najua. Nyamaza. Elisha anawaambia najua, najua anaondoka leo, I know that. Keep quiet. Kwa sababu alijua akiendelea kuwaruhusu waendelee kumzungumzia. Kumbuka habari mbaya zinaachilia roho ya kukata tamaa. Akiendelea kuwaruhusu waendelee kumsemesha na aendelee kusikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno. Unapoendelea kusikia maneno, unapoendelea kusikia negative information, you will build up a certain kind of faith. And you will find yourself unaanza kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu umesikia. Nirudishie mstari wa 3 pale. Elisha yuko kwenye ukingo, anakaribia kupata manto, anakaribia kupata, lakini anakutana na vikwazo. Kikwazo cha kwanza, baba yake wa kiroho mwenyewe anamwambia achana mimi, anamwambia sikuachi. Kikwazo cha pili, wana wa manabii, washirika wenzie, wanamwambia oya, jamaa anaondoka leo, achana naye, you are wasting your time, that guy is going, hana maisha marefu, leave that ministry, karibu anafunga hiyo church, ondoka, nenda kaanza huduma yako. Anamwambia najua, shut up. Endelea mstari wa 4. Elisha yuko ukingoni, anakaribia kupata. Alafu Biblia inasema Eliya akamwambia, wamefika Betheli, wana wa manabii wamemkatisha tamaa, hajaacha, amewambia nyamazeni, akaendelea kumfuata. Eliya mwenyewe anamkatisha tamaa tena, anamwambia tafadhali kaa hapa, kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Elisha akasema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Sikuachi. Kuna kitu nakitaka, kuna kitu nakivizia. Siwezi kukata tamaa wakati niko kwenye lango, niko kwenye ukingo. I am about to get it. I'm about to get it. Unaona hivi vitu vyote vinatokea, vimkatishe tu Elisha tamaa, aache, arudi, aache kumfuatilia Elisha, aachane naye. Anamwambia kama Mungu aishivyo, sitakuacha. Nao akafika Yeriko. Endelea mstari wa 5. Endelea mstari wa 5.
Basi wana wa manabii walikuwako huko Yeriko tena. Bwana asifiwe sana. Wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako? Akajibuje? This is the second time they are trying to discourage him again. Anakaribia kupata. Anakaribia. Lakini angalia jinsi ambavyo shetani hamwachi apate. Hamwachi. Endelea mstari wa 6. Elia akamwambia, tafadhali kaa hapa. This is the third time. Maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili. Ukiendelea kule mbele mstari wa 7 na wa 8, utaona walipofika Yordan, Elia anatwaliwa na ile manto ambayo Elisha alikuwa ameifuata kwa muda mrefu, anaipata hapo Yordan. Angekata tamaa walipokuwa Yeriko. Angekata tamaa walipokuwa Betheli. Angepatia manto wapi? Wakati mwingine walipokuwa Betheli, shetani aliona wanakaribia Yordani. Na pale Yordani pale ndio atapatia hiyo manto. Anaanza kumkatishia tamaa huku Betheli. Jamaa kukubali, wakaendelea. Walipofika Yeriko, wakajaribu tena kumzuia aishie Yeriko. Shetani anajua huyu akiendelea kafika tu Yordani amepata anachotaka. Hakukata tamaa, hakukubali. Wakaendelea wakafika Yordani, akapata manto yake. Ukiona umekuwa unafanya kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho ni chema, halafu ghafla unasikia kuchoka, inawezekana uko Betheli, bado kituo kimoja tu kinaitwa Yeriko, uingie Yordani upate cha kwako. Inawezekana kuna wengine mnanisikiliza hapa, ndio uko Yeriko, ndio kituo cha mwisho. Kituo kinachofuata ndio muujiza uko pale. Kituo kinachofuata ndio baraka iko pale. Na shetani anataka uishie Yeriko. Shetani anataka uishie hapa kwa sababu anajua ukipiga hatua moja tu mbele umepata ulichokuwa unataka. And so the devil wants to cut you off here. You must come to a place uwe na nguvu za kuwakatalia wanaokukatisha tamaa. Uwe na nguvu ya kukataa mawazo yote ya kukata tamaa, kwa sababu inawezekana kituo ulichopo ni cha mwisho. Ukienda tu kituo kinachofuata umepata. Ukijaribu tu tena umepata. Ukiomba tu tena umepata. Ukifunga tu tena umepata, umepata, umepata. Ukipeleka hiyo CV tu tena umepata. Inawezekana uko Yeriko. Shetani anajua ukipiga tu hatua ukafika Yordani umepata manto. Unaona, Elisha alikuwa anaenda kupata kile ambacho alikuwa amekisubiri kutoka kwa Elisha for so many years. Kwenye PhD tulifundishwa Elisha na Elia walikaa pamoja for 7 years. Can you imagine? Elisha amesubiri hii manto kwa miaka 7. 7. 7 years. Leo yuko siku ya mwisho. Ndio anaenda kupata. Mara Elia mwenyewe anamwambia achana na mimi. Wana wa manabii wanamwambia achana na huyo mtu. Yaani anakatishwa tamaa. Asingekuwa anajua kushikilia, asingekuwa anajua kuwa king'ang'anizi. Elisha inawezekana angeishia Betheli au angeishia Yeriko, asingefika Yordani na asingepata manto yake. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Inawezekana ndio uko Yordani, uko Betheli. Mwambie inawezekana uko Betheli wewe au uko Yeriko. Unakaribia kufika Yordani, unakaribia, unakaribia. Don't give up now. Keep pushing. Keep pushing. Kuwa kama Elisha. Wanakukatisha tamaa, usikate tamaa. Wanakuletea taarifa, usizisikilize. Endelea tu mbele mpaka upate kile unachokitaka.
Kwa sababu shetani ana tabia ya kuachilia roho ya kukata tamaa unapokuwa kwenye ukingo, unapokuwa unakaribia, unakaribia, ndio anaachilia roho ya kukata tamaa ili usipate. Mwambie jirani yako uwe kama Elisha. Uwe kama Elisha. Tutaendelea wiki ijayo. Tusipoendelea nitakuandikia sijui wapi nitakupa. Kwa hiyo unaposikia kukata tamaa, kumbuka mambo haya mawili. Number 1, shetani anataka kutoa mahali pako. Number 2, uko kwenye ukingo. Uko kwenye mlango, karibu unapata ulichokuwa unataka kukipata. Ndio maana unasikia kukata tamaa. Sasa kwa sababu sasa unajua usikate tamaa sasa. Push. Lazimisha. Endelea. Usiache. Bwana asifiwe. Na Bwana atakupa katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus.